Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na Mwijaku na comment za watu zimekuwa ni nyingi sana baada ya Mwijaku kusema kwamba dhuluma inazidi kuwaramba, Inawatafuna WCB Wasafi, kwamba wamemalizana na wazazi wao, sasa hivi wameanza kuwangiana wao kwa wao.
Inawatafuna. Wao kwa wao.
So alikuwa anazungumzia issue nzima ya Rayvanny kudondoka pale na kusema kwamba ni kwa sababu ya dhuluma. Kwamba Diamond bwana amemdhulumu mzee Abdul. Ndio maana sasa ile laana au karma Imeanza kuwarudia wao.
Imeanza kuwarudia mamikosi kama yote.
Mamikosi kama yote.
Na hicho kipindi kama ingekuwa ile wanafungiwa Wasafi TV, angekuwa ndo hawajamtaja mzee, afu wakaja wakafunga, yani baada ya kumtaja afu wakafungiwa. Ndo ingeaminika sasa hiyo kwamba laana, watu wangeongea mengi sana. Lakini kwa sababu imekuja hiyo wameshafungiwa, issue kawaida.
Kwa sababu kwamba ni vyema ukatafuta pesa ili uupdate heshima. Kwamba ni vyema ukatafuta pesa ili uupdate heshima kuliko kukaa kila siku kumsema mwanaume mwenzio. Anasema kwamba maana sio kwa kumganda huko aisee. Pia kumbuka bosi wako amewekeza pesa kwa Mondi. Wewe unatumia nguvu kuharibu. Unahisi nini kinaweza kukukuta kama sio kufukuzwa na wewe pia?
Anamwambia Kusaga kwamba kawekeza ana hisa zake kule kwa Mondi kule, mke wake sijui.
Wanasema mke wake bwana. Sasa kwamba halafu mwenzake Mondi hata hana time naye.
Mondi hajua hata kumwongelea mja. Yaani Mondi hujuaga huwa ni mtu fulani kama anavyosema kwamba huwa anaonaga vitu vingi afu anapuzia. Anaendelea tu na maisha yake kama kawaida, acha waongee.
Kwa sababu kwamba anachukua msukule inakuhusu nini? Kwamba anachukua msukule inakuhusu nini? We mbona wewe wenzako jamani. Kwa sababu kwamba imekuuma sana sasa hivi Wasafi kuwa on trending kuliko festival yenu.
Kama Wasafi ndo inaongelewa. Hizi media ndugu yangu changamoto.
Kwa sababu kwamba ungekuwa mpendi Diamond wala usingemfuatilia. Kwa kifupi wewe ndo unaonekana mpumbavu. Kwa sababu kwamba mnajua Diamond anapendwa na watu wengi sana. So ukimzungumzia kwamba mkizungumzia watu hata watareact na watakomenti, maana wasanii ni wengi. Nice move. Ana maana gani?
Kwamba Diamond anapendwa sana.
Kwa ukimzungumzia, lazima watu wengi watareact.
Ukizungumziwa unapata comments nyingi. Alafu unajua yani kitendo cha kwa wanawazungumzia hivi akina Mondi, hata kama unamchukia, hata kama unamchukia Alikiba, kwa unamzungumzia mara kwa mara, unamchukia Harmonize, unamchukia. Yani ndo anazidi kutoboa hivyo. Yani ndo anazidi kutembea. Wewe utasikia vile labda mimi namzungumzia hapo namkomesha, kumbe ndo mtu anazidi, utashangaa tu Harmonize yuko hivi juu.
Kutembea. Kwa sababu kwamba Mwijaku kilicho sirini anakijua yeye na muumba wake, sio mwanadamu. Na sio kila kibaya kinachotokea kwa mtu ni ushirikina au husuda za watu wengine, ni ajali tu. Mbona Harmonize yeye aliteleza jukwaani, je, alilogwa na nani? Anasema tusiwe na fikra mbovu kuaminisha mashabiki upuuzi. Huyu kaandika kichwa maana?
Ya kichwa tunafundisha hivyo maandiko matakatifu kwamba kilicho sirini ni cha Mwenyezi Mungu. Kwamba uwezo kwa vile vya, yani mtu kapoteza maisha mkaanza kushikana uchawi vile ile, yani kitendo cha kufa yule ni siri kubwa sana, mjui ni nini nyuma. Msi yale ni mengine ya Mungu. Kwa kuanguka pale hivi kwa mshikaji usimtafasiri kwamba wameweza wenyewe kwa wenyewe wameweza kufanyiana mambo kama yale. Mbona wasanii wangapi? Mr Blue alianguka mpaka mguu kateguka toka jukwani. Kuna wakina nani wengi mno, Harmonize pia alianguka.
Harmonize.
Wasanii wengi wengi washaanguka kwenye show.
Kwa sababu kwamba nani H Baba?
H Baba pia mbona kawaida. Yaani unajua ni kawaida. Yaani ni issue ambayo hii inatokea. Inatokea sana kwenye Harmonize, Diamond mwenyewe aliangukaga kule Sumbawanga, watu wengi mno. Mbona hizo hazikuwepo?
Kwa sababu kwamba sio mbaya jamani, akili zako zitakuwa zimehamia kwenye nyama ya shingo. Kwa sababu kwamba mtoto wa kiume kazi kufuatilia mwanaume mwenzako. Kuna saa kwamba mzee kipara kwa sababu kwamba hebu mwacheni Chibu bwana jamani, mmezidi kumfuatilia. Kwa sababu kwamba wewe Mwijaku acha upuuzi bwana. Wewe sijui upoje. Kwa sababu kwamba huna jipya wewe, bora. Kwa sababu kwamba kama una tatizo la nguvu za kiume basi ni cheki mimi.
Namba iko kwenye akaunti yangu.
Amcheki. Uingie nguvu za kiume.
Utamcheki mwanangu.
Mimi mbona niko fresh. Niko full.
Huyu mwingine sasa kwamba mwanaume mzima mbea. Utavarishwa dela. Una kazi za kufanya wewe. Mwanaume vipi wewe? Akamfyonza.
Watu wana mind.
Kwa sasa kwamba kwa kweli anahitaji dela huyu kaa maisha yake. Kwa sasa kwamba kutwa anafuatilia watu, ndio maana anazidi kuwa mweusi kama mimi, kisa kufuatilia maisha ya watu.
Jamani. Kwa Mwijaku anamfuatilia Mondi sana mpaka anazidi kuwa niga. Wataukimbiza siku moja timu Wasafi, maana wako moto. Angekuwa ni timu Zari anawachamba hivyo, angekuwa ameshaacha.
Sasa kwamba wewe si ulipata ajali, nani alitaka kukuua? Weka akiba maneno bwana.
Nice, wanamkumbusha ajali yake ya Morogoro.
Kwamba wewe si ulipata ajali,
Kipindi unapata ajali ilikuwa kuwaje mpaka ukapata ajali?
nani alitaka kukuua?
Na itakuwa wewe. Ndio ilikuwaje?
Labda Wasafi.
Ndugu yangu, anza kushangaa usingizia hata wasanii watu wana mambo.
Yeah. Yeah.
Lakini ya walimwengu utakuwa ukiacha.
Yeah.
Story ziwe nani kuendelea nasema story iwe story, maneno iwe maneno, nini na nini iwe nini.
Kila kitu kiwe kile kitu.
Kila kitu kila kitu.
Alafu mimi hata sijamuelewa.
Ai, na hata mimi nibaki njia hapana. Kila kitu kiwe kila kitu.
Kwamba maisha yawe maisha, story ziwe story.
Story kila kitu kiwe kila kitu. Fresh. Na sisi tunaendelea na maisha.
Umeingia sawa kwamba wewe si ulipata ajali. Hiyo nimerudia kwa sababu kwamba Mwijaku. Kwa sababu kwamba leo sikuunge mkono kaka kwenye hilo tafadhali. Da. Kwa sababu kwamba una ugonjwa wewe wa akili. Kwa sababu kwamba Mwijaku punguza misemo bwana. Kwa sababu kwamba mpuzi wewe. Huyu anasema kwamba na wewe huna jipya kuanzia wewe hadi redio yenu. Sisi Wasafi tutazidi kuwa juu tu. Kwa sababu kwamba sijaona dume lenye mambo ya kipuuzi kama hili. Sometimes we jamaa. Kwa sababu kwamba Mwijaku huna akili wewe. Wangapi wameanguka jukwaani na wao wamerogwa. Kwa sababu kwamba wivu utakuwa utakufa kimya kimya. Kwa sababu kwamba Fiesta inaanza lini? Mwambie mjomba Nchumali awaingize studio wasanii alowaiba kwa Alikiba na akawafanya mabeki tatu. Hey.
Kwamba wasanii hawatoki. Tunamwona tu Harmonize anapiga show. Wajua watu nilikuwa kuna mshikaji mmoja alikuwa anamsikiliza jana anasema Harmonize level yake kabisa ni kwenda kupiga show za club. Harmonize. Ha? Harmonize.
Lakini ile ni kujiweka karibu na mashabiki.
Yeah, of course. Kwa sababu anasema Harmonize si kwa sababu ukienda kupiga show club ni sawa na kuchukua hela mfuko huu unarudisha mfuko huu unasema nimeingiza pesa. Kwa sababu hela yako inarudi ile ile. Nikasema jamani, wale wataalamu wa masoko ya muziki nitakiwa waongee.
Kwamba wewe sio manager.
Sio manager, sio mtaalamu wa masoko, sio promoter. Kwa hiyo siwezi nikajua kama ni kweli au ni kweli.
Bwana, weka comment yako hapo chini, nasi tutapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.